Bwana Mchome. Mchome mimi nimemfahamu muda mrefu sana kabla hata hichi kitambi ana. Yaani kabla hata hichi kitambi ana modo kabisa kama ndoka shule vile, lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, siku zinajongea na mabadiliko chanya angalau yanatokea. Niliangalia mechi yenu jana. Yes. Mimi sikuridhika na matokeo kwanza. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamini Simba naenda robo finali kibabe. Mimi binafsi kwenda robo finali ilikuwa issue kwangu. Nilikuwa nataka iende, nilikuwa naiona Simba kwa maana ya ubora kwa nazungumza namba 7 barani Afrika. Lakini Bravo nilikuwa nikiwatazama, nilikuwa sidhani kama ni timu ambayo ingeweza kubatwa na Simba dakika 90, alafu Simba amefungulia booster, sio kweli. Lakini ghafla bin vup matokeo 1-1. Simba anakwenda robo finali akiwa mtu wa pili na mpaka sasa yuko nafasi ya pili. Madhara kwa nafasi ya pili nilikuwa naambiwa unaanzia mechi nyumbani unamalizia ugenini. Na mpira wa Afrika tunaujua.
Kabisa.
Ikikataa tu step nyumbani kuna uwezekano ugenini mambo yakaenda kuwa magumu sana. Sawa, mechi bado kuna mchezo mmoja mkononi, Simba anaweza kufanya kitu. Nataka tuzungumze Che Fondoh Malone.
Che Malone.
Nilimsoma Zaka za kazi jana, aliposti Che Guevara akaposti Che nani, alafu akasema na mwingine akasema chemchem. Hakuna Che mwingine mwenye ubavu. Mwingine anamaanisha kwamba Che Fondoh Malone anafanya uzembe mara nyingi. Kuna sehemu nikasoma hapo jana kwamba kwenye magrupu yetu haya ya kuzodoana kwamba mpaka jana Che Fondoh Malone amefanya makosa 4, amegharimu Simba magoli 4 klabu shirikisho barani Afrika. Constantine kanufaika naye hapa nyumbani, wale wa Tunisia alimpa mtu pasi kabla kibo hajafunga goli 2, wakafunga Simba akashinda 2-1. Nini unakiona kwa Che Fondoh Malone? Nini kinamsumbua? Makosa ni yale yale, mechi na Kagera alifanya makosa, yana makosa mengi. Nini kinamsumbua kwa mtazamo wako Mchome?
Mimi nachokiona Che Fondoh Malone, siku mbili kabla ya mechi zishukuliwe simu zake, zishikiliwe. Yule jamaa atakuwa anauza mechi. I believe. Yule jamaa atakuwa kama sio kuuza mechi, anabeti. Che Fondoh Malone kama sio kuuza mechi, anabeti. Brother, hamna kiumbe kama kile. Unacheza kwenye timu ambazo unagundua kabisa timu yangu mimi haina uwezo wa kushinda goli 4. Mimi beki timu yangu haina uwezo wa kushinda goli 3. Tukishinda goli 2 ni 2-1. Ila ushindi la uhakika kabisa, yani ukienda kucheza na Simba uhakika goli 1 unafungwa. Yaani hilo ni uhakika.
Simba kutoka bila.
Haiwezi kutoka bila goli 1 utafungwa. Ukishagundua unacheza na timu kama hiyo, beki wa international lazima makosa ya kipumbavu kama vile haupaswi kuyafanya. Kuna vitu viwili. Che Malone anabeti, kama abeti anauza mechi kwa faida yake.
Kwa faida nani? Sasa timu ikitoka, timu ikidhurika.
Hana uchungu yule, sio Mtanzania, haelewi Kiswahili yule. Tunavomia sisi anajua. Hadi atokee mshabiki amseme kwa Kiingereza, niambie Simba, shabiki gani wa Simba ana uwezo wa kumsema Che Malone kwa Kiingereza? Nani? Yupo Kisugu, ana elimu hiyo.
Na yule anaongea Kifaransa yule.
Kifaransa nani wa kumsema hadi aelewe?
Kazi kubwa.
Yule pale kaja Tanzania kufanya kazi.
Sasa mbona kazi anaiharibu?
Sasa kazi, lengo la kufanya kazi apate pesa.
Simba impi pesa?
Kwa hiyo kama kuna njia rahisi ya kupata pesa, kwa nini umwagike jasho? Che Fondoh Malone wallahi na wasiwasi naye. Haki ya Mungu, haiwezekani. Ukuta wa Yeriko unatukosti vile.
Ndio ule.
Haya, Bravo jana amejilinda vizuri.
Yaani shughuli ingekuwa ngumu tena.
Afu makosa yale yale, mechi ya Constantine vile vile, si ukija vile vile, ukija mechi za Bongo, mama Bravo Bongo akazamisha hadi pena mtu mmoja.
Vile vile Tunisia, vile vile Bravo ya kwanza, vile vile
I swear to God, Che Malone angekuwa Mtanzania. Kama Hussein Kazi alifanya kosa moja tu dhidi ya Yanga kumkata Aziz Ki, haijulikani kwa ampotezwa.
dhidi ya Yanga. Shughuli kaisha.
Niambie Che Malone angekuwa Mbongolendi, yule pale anahukumiwa hadi jela.
Ungefanyaje?
Che Fondoh Malone awe Mtanzania, anahukumiwa jela, anahujumu timu. Haki ya Mungu, nimekaa hapa.
Wewe unaamini kwamba nje ya kubeti na kuuza mechi unahisi ni anajiamini sana labda au nini? Mimi ukiwa kuuza mechi na mambo mengine umesema, yani nataka nijue kwenye ndani ya uwanja ana shida gani? Yani ni beki wa daraja la juu na mimi nitegemea baada ya kuondoka Inonga yeye ndiye alikuwa beki kiongozi. Na ndivyo inavyoonekana beki ni kiongozi ni yeye, kwa sababu ndio yeye ndio mdewa sasa hivi pale. Maana Abdulrazaki ni kaja juzi, Shamu kaja juzi, si ndio?
Wapi alivyo?
Kazi umeniambia hajulikani alipo, si ndio? Kwa maana yeye anafanya ile makosa, anatoa ujumbe gani kwa wana Simba, wa Tanzania na sisi wapenda boli?
Che Malone, mimi narudia tena, yale sio makosa ya kibinadamu.
Brother, kosa la kibinadamu huwezi kulifanya mara mbili. Ukilifanya mara mbili, basi huwezi kulifanya mara tatu. Kosa moja mara moja, mara mbili, mara tatu, hiyo ni kusudi. Mara nne, hiyo ni kusudi sike. Mimi naambiwa labda kutembea na mlegezo katika nchi yangu ni kosa. Nimekamatwa. Bana MCHOME, sikia, unashusha sana suruali.
Sawa sawa.
Kwa tamaduni zetu ni kosa.
Kosa tunakuonya.
Tunakuonya.
Usirudie tena.
Usirudie. Nasema sawa, nisameheni jamani, sitorudia. Siku ya pili nimekamatwa, naambia nimejisahau.
Bwana unajua nilishazoea zoea, najifunza kuacha.
Nishazoea. Siku ya tatu ni kusudi.
Kwa mara tatu zile za Yesu ni makusudi.
Makusudi hizi anazotufanyia Che Malone, haki ya Mungu ni kusudi.
Mimi nimeona Bacca kuna kipindi hapa Bacca tulianza kumnyoshia vidole timu ya taifa, mara Yanga anaikosti, mara kadi nyekundu na Azam. Watu wakaanza kumwambia anajiamini sana, lakini this time around unamwona Bacca amerudi kwenye mstari wake, anafanya yale yanayotakiwa tu kufanya kama beki, basi ni kuondoa mpira kwenye hatari tu, kupiga
Kabisa. Basi. Tena Bacca hana vidali tena. Sio kapiga kamgeuza, sio ana.
kasha wapi,
Sikiliza nikwambie.
niambie
Sifa kubwa ya beki ni kuondoa hatari golini kwako.
basi.
Basi ukiona beki ambaye anakaribisha hatari golini kwake, huyo huyo mara ya kwanza bahati mbaya, mara ya pili, mara ya tatu achunguzwe. Mbona watu kibao pale wamelishwa benchi? Watu kibao wamekula benchi pale Simba kwa game ya Yanga, wameachwa wangapi? Tupigwe goli 5, wameachwa wachezaji karibia 7 Simba.
Amefagia sana.
Kwa zile goli 5, yeye nani asichunguzwe? Mimi ningekuwa na mamlaka na access ya kumchunguza Che Malone, ningemchunguza. Beki mkubwa kama yule mwenye heshima Simba. Captain wa ulinzi, yule ndo captain wa ulinzi.
Kabisa. So
Abdurazaki Hamza yuko chini yake, yule anamtuma Abdurazaki.
bila shaka
Makosa kama yale sio ya kujirudia mara kwa. Mbona Abdurazaki Hamza afanya makosa ya kibinadamu?
mbona Chamou Karaboue afanye makosa kibinadamu?
Chamou Karaboue hana makosa ya kibinadamu. Na Che Malone hamna hata kumsema, maskini ya Mungu. Mashabiki wa Simba wote wamemeza filimbi.
Labda unamsema ndani kwa ndani usikii, sisi tu huku nje tusikii.
Haiwezekani, yeye mbona anafanya mambo hadharani, unamsemaje ndani? Marehemu Hans Poppe ulikuwa ukizingua, hakusemi ndani. Anakwambia Chama nakuhitaji ofisini.
Lakini mzee Magori si upo?
Ushawahi kusikia anatoa tamko gani kwa Che Malone? Zaidi ya kwambia Musa Pin Pin Kamara. Nakuita hadi wala.
Ile si mechi ilikuwa na Yanga kumradhi.
Yaani kumbe shida ni Yanga tu.
Wewe mechi ya watani ingefanya vile yule.
Sikiza.
Yule Chamou huyu Che Malone angekuwa amefanya mechi na Yanga hizi. Kaka sasa hizi ingekuwa watu wangeanza kukagua hata passport yake.
Yaani sasa kama ndo hivi muendelezo wa makosa anaenda nao, jamani mnisamee tena. Jamani mnisamee tena, dabi tutegemee mengi kwa sababu gusa achia imewaka na wananchi tayari wako chini kwa alama moja. Na wanaamini mwenye uwezo wa kuwarudisha pale juu ni Simba.
Yaani Yanga wanaamini wakimfunga Simba wanarudi juu, si wakifunga timu nyingine.
Hizo ni si timu ambayo anaifunga Yanga na Simba anaweza kuifunga.
Kwa ndo kuniambia hii unavyoiona Simba hii itakuwa kufungwa na Yanga mara nyingine tena.
Inapigwa.
Che, MCHOME.
Sasa tuna watu
Yanga anataka Simba wanasema anataka ubingwa, na ubingwa ili upate kwa mazingira labda usifungwe na Yanga kwanza.
sasa kama una forward kama Clement Mzize, una Prince Dube, una Aziz Ki, una Pacome pale mbele, wamevagaa box. Alafu una beki anayefanya makosa muendelezo Che Malone Fondoh.
Okay.
Unaachaje kufungwa?
Hapo kweli shida itakuwa.
Anatoa boko nyingi. Na kipindi kile ambacho Yanga anatubabua, so Yanga huyu, ile 2-1 so Yanga huyu. Ile 1-0 ile.
Juzi.
Pimpin kama anaitwa nje anaileta ndani ile.
Sio Yanga hii.
So Yanga hii Yanga imeboreka. Hii Yanga ni bora kuliko ile. Au unasemaje? Kwa Yanga alama tatu za kumrudisha pale juu tunazo sisi. Kocha Malone Fondoh ndugu yangu, fanya marekebisho mapema. Baki pasi za nini nyingi, mara umepiga chenga. Sio shida zetu. Kama huwezi kucheza beki, pandishwa namba 6.
Mwambie kocha bwana, mimi nataka nibonde kwenye kiungo pale.
Ni bonde kwenye kiungo niwazurulishe. Tutafute beki tumweke, lakini unaomba bana tukishambuliwa urudi pale.
Unafikiri ni wakati sahihi sasa kuanza kumpeleka kwenye mbao Chamou Karaboue aingie kwenye kikosi cha kwanza ili ajifunze akiwa kwenye mbao, au aendelee kupewa nasaha na ushauri tu na makanyo makali akiwa ndani ya uwanja?
Yaani tatizo Chamou Karaboue hana kiwango cha Che Malone.
Hapo sasa.
Licha ya ubovu na makosa anayoyafanya, lakini bado ni bora kwa Chamou Karaboue. Karaboue yule hawezi kukamata level ya Che Malone.
Kwa hiyo Che Malone anajua mimi nakosea lakini nitaanza.
Sana uhakika kwamba aliyepo namba yangu hana kiwango changu.
Kwa dawa Simba isajili mtu pale katikati sasa ambaye huyo Kidali ana uwezo kumpeleka mwamba hapo kwenye mbao.
Sasa kumbe Sasa
Alafu hapo ai seni sasa nakuweza kukuelewa Mchome.
umeelewa eh?
Kwa aletwe mtu dirisha dogo.
Ina maana haya makosa anayafanya sometime ni jeuri. Watanifanya nini? Mkataba wangu unaniruhusu kucheza. Unajua wachezaji wa kigeni wanavyoingia mikataba tunaonyeshaga ile hali ya kuwataka sana. Kwa mikataba yao ina masharti mengi.
Kama ya mganga.
Yaani masharti kibao, hutaki basi.
Okay.
Na ofa tatu hapa. Yanga hawaendaji huko.
Raja, Mamelodi, Yanga. Awendaje huko?
Huko mbali.
Wanaendaga wapi mimi mgeni?
Tunasikia Yanga ananitaka. Sasa kumbe
Hapo ndo panakuwa pabaya hapo. Utasikia bwana muongezewe.
muongezewe. Kwani Joshua Mutale ni nini? Si asema Yanga anamtaka. Shusha miaka 3 pale. Kudada deki. Vunja mkataba ufilisike.
Kwa saizi inauma kimnavumilia.
Sasa unafanyaje? Yanga anataka. Kwa sasa Che Malone mkataba wake una vipengele na hisi vya kucheza, kama sio mechi moja basi mechi ijayo acheze. Lakini wengi wachezaji wa kigeni mikataba yao ina vipengele vya kucheza kila mechi. Haijalishi utamtumia dakika ngapi, lakini kila mechi yaanze. Wengi wana mikataba hiyo.
Kwa inawabana sana.
Na ndio maana unaona kwenye kikosi cha Simba wachezaji wa kigeni ni wengi wanaanza.
Saa nyingine oh yeah.
No matter wana kiwango gani, kwa sababu Fadlu Davids kilichomuokoa ile mechi ni malaika kumshukia kumpa akili amtoe Mpanzu.
Simama, simama kwa Mpanzu ndio eneo.